Yes, pamekuwa na mvutano wa ni producer gani, mtayarishaji gani wa muziki Bongo ambaye ameweza kumaster kutengeneza ngoma za trap.
Aha. Mm.
Tunawapa credit tu kama kina Nahreel, kina Lufa na S2KIZ, na tuwahoji pia kina Dupi, si ndio eh?
Kina Lufa. Mhm.
Tumehoji ma producers wengi hapa kati kuhusiana na hili swala.
Yeah, yeah. Na kila mtu anasema kama yeye ndo amefanya mziki mwingi sana wa trap mwaka 2018.
Well, S2KIZ yeye anasema kwamba yeye ndo hit maker ambaye ametengeneza hits nyingi zaidi kwenye trap kupitia E-News ya EastAfricaTV. Tumtazame.
Mimi ndo nimefanya ngoma nyingi sana za trap zilizo hit. Sio nimefanya tu ngoma za trap, ngoma za trap zilizo hit.
Ambazo zilikupatia hela tukanunua gari,
Yaani mimi ndo nimefanya nyingi kwanza. Nikikutajia
tukaandaa maandalizi ya studio mpya, ukatoka switcher.
yeah, yani ni yeah, kwa Country Boy tu nimemtengenezea ngoma za trap zaidi ya 4 na zimefanya vizuri. Mone Central Zone ukiangalia na Mihela, ukiangalia ni Chum ni Kisi imefanya vizuri. Kuna ngoma nyingi ambazo zipo kwenye OMG. Yaani na ngoma nyingi ambazo zipo kwenye za trap ambazo zimefanya vizuri, mimi ndo nyingi sana nimefanya.
Pale anaposema Dupi kwamba mmefanya vizuri maproducer ambao mnajaribu kuiga hii njia ya trap ambayo alianzisha yeye kibongobongo, lakini hakuna makubwa, hakuna maajabu ambayo umeshamuonyesha, yeye haoni kipya. Kwa hiyo anataka arudi upya ili aweze kurudisha huu mziki kwenye level nzuri, huu mziki wa trap. Unamwambiaje?
Kwanza mimi naamini kwamba mimi muziki wa trap nimeanza kujua zamani sana. Yaani before watu wanafanya, ilikuwa muziki wa trap tumeanza kufanya watu ni kitambo. Sio kwa sababu ni wadogo basi ndo tumefanya muziki wa trap juzi, hapana. Tumefanya kitambo, tumeanza kufanya kitambo. Sema ngoma nyingi za trap zilikuwa hazihit zamani, zilikuwa zinachukuliwa kama muziki fulani wa nje na nini, kwamba it's all about nje nini na nini. Mimi naamini ninachokifanya mimi nakifanya mimi, ndio maana na watu ambao wananifuata mimi wanajua kwamba mimi nafanya kitu gani. Kama ningekuwa na copy kitu kwa mtu au mimi namsikiliza Dupi ni copy kitu chake nifanye mimi, basi naamini leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo ni kwamba wenyewe wana mchango kwenye mziki wa trap, lakini haimaanishi kwamba kila producer anayefanya trap basi anamsikiliza fulani ndo naye anafanya. Mimi napiga trap, lakini haimaanishi kwamba Lufa ananisikiliza mimi tu. Lufa anapiga trap ni kali tena noma. Unajua? Na Real anapiga trap ni kali tena noma, unajua? Wakina Nahreel ameanza kufanya trap na Pawani. Kwa hiyo ukisema mtu labda fulani ananikopi fulani na hawa watu wanafanya vitu vipi, hamna. Ukisikiliza dude kama Gele ni bonge la dude, unajua? Ni trap alafu ni hit. Tunaongelea zile hits, unaona? Ukisikiliza ngoma kama ni Kisi ni Chum ni kali, ni hits. Ni ngoma ambazo zimeshafanya vizuri, ni hits. Mangoma kama Swing ya OMG ni hits. Hakuna matata, sio anaona haya. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mimi siamini kitu ambacho Dupi anakisema na siwezi nikasema kwamba hamna. Yeye anavyoona kwamba ni hivyo kwa mtazamo wake yeye. Lakini mimi naona maproducer wengi wanaofanya trap wanajitahidi, wanapiga style nyingi. Lakini kwenye swala la kukopi kwamba sisi tunamkopi tuliokuja hatuna kitu kipya, labda hamna. Sisi tuna maajabu mengi sana, ndio maana watu tunawafanyia watu ngoma zinaiti.
Hamna maajabu.
Tungekuwa hatuna maajabu tungekuwa tunafanya ngoma hazihiti.